Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our chief guest and members of parliament, my brother, director of livestock production, the principal of this great institute, members of the Wajir West Administration, wazee wetu, the graduates, ndugu yangu Siad na wageni wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. Yangu ni machache tu. Kama mlivyosikia, mimi ni jirani wenu wa kutoka Isiolo. Nilikuwa governor wa Isiolo na leo hii ni moja wa advisors wa cabinet secretary wa Ministry of Agriculture. Siku ya leo ni muhimu sana kwa sababu ni siku vijana wetu wamehitimu masomo yao. Sitazungumza mengi juu ya hayo, yale ambayo nitasema, sisi kama jirani, na sisi ni jirani wema. Ile mimi ambao ningependa kusema ni kwamba tukae na amani. Mimi najua kama gavana wa Isiolo, miaka ambao nilikuwa hapo miaka 5, hatujawahi kuona watu wa Wajir West na watu wa Isiolo kupigana. Lakini leo hii kidogo fitina imeanza na sio mzuri. Sisi tukae na amani, tushikamane. Ya muhimu zaidi maendeleo kama hii, kwa sababu vijana wetu wakisoma, wakuje kutoka Garissa, wakuje kutoka Mandera, wakuje kutoka Marsabit, wakuje kutoka Isiolo, kwa sababu Wajir is the center, is the hub of this region. And if we focus on that, kuhakikisha ya kwamba college kama hii, training institute kama hii, ambao ni muhimu sana kwa wafugaji na watoto wakuje kutoka mahali hapo pote, Wajir ingeendelea zaidi hata kuliko wakati huu. Kwa hivyo ni ile ya muhimu zaidi na ingenifanya nifurahi zaidi, ningependa kukuta vijana kutoka eneo hii yote wakuje wasome hapa Wajir, na nitawaahidi nitakuwa ambassador wenu pia especially katika region hii yetu, sub region ya Isiolo na Marsabit. Hata kuna vijana wangu naona kwa list hapa ambao ni walimu wa hapa, naona Golicha, naona Wato, naona Yatani. Kama tungeweza kuendelea kushikamana mkono, vijana wetu waendelee na watu wetu washikamane, hiyo ndio muhimu zaidi. Hali ya zamani hii, fitina ya ng'ombe, ya maji, haitatusaidia tena. Tafadhali, tafadhali tuendelee mbele ili watu wetu waweze kufaidika. Dunia inasonga sana, imesonga sana. Mimi ningependa kwanza tuchukue ile example of the business communities, especially from Northeastern, who have been able to spread, to extend, to expand their businesses in other parts of the country. Eastleigh is the small Dubai of Africa today. And it is the courtesy of the people, especially from Northeastern and some of our neighbors. That should be the example. In the other field, we are capable, the opportunities are there. If you look at our brother today, Bashir hapa, alianza kazi yake huko Marsabit nikiwa mtoto wa shule. Alifanya Moyale, mwisho alifanya Isiolo kwangu ambao nilikuwa governor. Na wengi wamefaidika kutoka ujuzi kama wa kijana wetu Bashir ambaye leo Kenya hii anaongoza Directorate of Livestock Production. Hii ndio maendeleo. Hiyo ndio maendeleo. Tafadhalini sana tuweze to focus on what matters. The world is moving very fast. Umesikia ndugu yangu Siada hapa amesema food industry. I think milk, beef, leather, it is in terms of billions, billions of dollars.
Why don't we take advantage? We are producers of livestock. Tunaweza kuchukua nafasi hii. Kwa hivyo yangu ni machache, yangu ni kuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu uwezo wote ni wake. Hii jilali ambao ni kali sana na ni jangwa, Mungu aweze kutupatia mvua, watu wetu wapate malisho, wapate maji. Hii fikra nyingi na taabu nyingi, Mwenyezi Mungu aweze akatusaidia. Hiyo ndio muhimu zaidi siku ya leo, na tunaomba pamoja masheikh yetu, tafadhali sana wazee wa dini, ni wakati wa kulilia kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu ataweza kutusaidia, na tushikamane mkono kama wafugaji. Na pia mimi kama mwanasiasa, na pia nataka kurudi kwa siasa kule Isiolo nikuwe gavana tena. Mimi nataka mniombee Mungu pia. Wazee mniombee, na vijana wenu pia muombee Mwenyezi Mungu. Na sisi tutarudisha usalama kama ilivyo. Nilikuwa 5 years kwa Isiolo Wajir. Wazee wa Degodia mnajua hakuna watu wetu walipigana for 5 years. Na tutarudisha hiyo inshallah Mungu akisema.